Kawaida mimi watu ambao niliharibu au watu ambao nilichukua mimi ni watu wanne.
Sawa, wanne.
Watu wanne.
Okay.
Yule ndugu yangu na mtoto wa dada na wale jamaa wawili ambao wa government nimekwambia.
Eh.
Maisha sasa mtumishi akawa ni magumu, masharti kule yakawa ni magumu sana.
Mm.
Magumu sana. Hiyo 2017, 18 nipo kwenye hiyo hali.
Mm.
Nipo sasa duniani sipo. Yaani huku unaonekana kidogo napotea, wanajua upo kule kumbe upo kule.
Mm.
Mama yangu nakumbuka mimi aliyenitoa kule ni mama yangu mzazi.
Mm.
Ndo aliyenitoa. Na kunitoa kwake ni katika maombi. Alidumu kwa maombi sana.
Okay.
Kwa sababu mwenzangu mmoja yule ambaye nikwambia tulikutana naye, ambaye tukawa tumefahamiana kama ndugu ya kijiji kimoja, yeye alitumwa sehemu akarudi kiuno kimevunjika.
Mm. Mm. Ah, kiuno kimevunjika.
Hana kiuno.
Mm.
Yaani anaweza akasimama
Mm.
miguu ikasimama, ndio ikasimama, ila huu mwili huku ukawa hauna ushirikiano, hauna nguvu yoyote. Kwa hiyo alikuwa mzee wa kutembea fimbo, akarudi kwa yule mzee. Kwa sababu yeye alipigwa sana upanga na malaika hapa ukamkata.
Mm. Mm.
Huu nani mgongo huu ndio.
Okay, okay. Yuko wapi?
Kwa muda sijajua kwa muda alipo.
Mm.
Kwa sababu kijijini hayupo.
Okay. Mm.
Ila wakati nipo kule ndio nilikuwa nakutana naye sana kule.
Ah, sawa.
Umeona?
Kule mlipokuwa mnaripoti. Mm.
Mtumishi,
Mm.
Mungu ni mkubwa.
Amen.
Mungu ni mkubwa mpaka dakika hii mimi nipo hivi. Kwa hiyo niliposhindwa pale, nilipofanikiwa tu kupata wale watu wanne, nilipewa hizi chale za chini hapa.
Mm. Okay, okay.
Kuna chale tatu.
Mm.
Kama mwanzoni nahisi uliziona. Kuna chale tatu.
Okay, yeah.
Sasa zile nilipewa tu kama kucha tu, nilifinywa tu, yani nilionyeshwa tu kama hivi tu na yule mwamba yule sasa.
Bunge.
Alinipatia tu zile chale. Hizo chale sasa ndo zilinisaidia ukiamua kufanya kitu kwamba sasa hivi nataka niende mjini.
Mm.
Yaani unashtukia tu uko mjini.
Okay.
Na sehemu kabisa kwamba natakiwa niende stendi mpya pale nikasubiri basi, unashtukia upo stendi kabisa pale pale.
Umefika.
Yaani hii hapa ndio ilikuwa kama ilikuwa ina mawasiliano na ubongo.
Okay.
Umeona? Ndio nilikuwa nafanya hivyo, unaonekana hapa, unapotea, unaonekana huko kule. Tukawa tunafanya hivyo, tunafanya hilo zoezi mtumishi, tulifanya kwa muda mrefu.
Mm.
2017, 18 nipo kule, 19 nipo kule, 20
Mm.
mwezi wa 12
Mm.
nikaweza kutoka.
Mm.
Na nitokaje? Mama yangu alidumu kwa maombi ile sasa, ile kusikia kwamba na bibi yangu alipofariki ndio ikawa tiketi ya mimi kutoka kule.
Okay.
Kwa sababu nguvu ambazo alikuwa ananipatia kwamba niendelee kuwa mshirikina zikawa zimeisha.
Mm. Sawa.
Na yule bibi alikufa kifo kibaya mno.
Ah, huyo bibi.
Tuseme kama kuna miba fulani wage na kama kaduara fulani afu kanaota meno kama saba hivi. Je, yule bibi alimuingilia machoni.
Mm. Ah.
Kwa sababu alienda sehemu kwenye mji wa mtu ndo akakuta hiyo sehemu ipo safi, kwa hiyo ile mimba ikawa imemuingia machoni. Na yule mwenzake ambaye nikuelezea mwanzoni kwa misi yule bibi mwenyewe aliingiwa, kuna vimti wake vinachongwa vimuingia na walikufa wote kifo kibaya mno.
Mm. Yeah. Wote.
Wote kifo kibaya sana. Sasa yule bibi, wale bibi zangu walikufa kifo kibaya mno.
Mm.
Kwa ajili ya hapo walienda sehemu fulani wakanaswa.
Mm.
Waliponaswa waliingiwa madude mwilini mwao, ndio aliwasumbua mpaka wakafa. Sasa bibi yangu mimi alipokufa, nguvu za mimi au mtu wa kunioperate akawa amekosekana.
Mm. Okay.
Umeona? Kwa sababu yale masharti ya kule yalinishinda.
Mm.
Umeona? Ndugu yangu, mpaka hapa kuna jino fulani hapa moja.
Mm.
Nilitafuna mfupa ukanichoma. Uliponichoma ukalitoboa hilo jina. Kule kipindi nipo kule, mfupa wa mwanadamu.
Mfupa wa nini? Ah.
Hilo jino nimekuja kuanza kulifanyia tiba Kamanga, hospitali ya Kamanga.
Mm.
Limezibwa ila hamna chochote kilichoendelea.
Okay, okay.
Linaendelea tu kwa jeusi tu, linaendelea kwa tu jeusi.
Mm. Mm.
Na sometime labda unaweza kuliona kwa nazungumza hivyo. Umeona?
Okay, sawa.
Kwa hiyo Bibi yangu alipofariki nguvu ya kunioperate kule ikawa ikashindikana. Mama yangu sasa huku akadumu kwa maombi, kwa sababu na pale kwenye ule msiba ulikuwa ni waajabu.
Mm.
Ulikuwa ni waajabu, ulitokea maajabu mengi mengi. Sasa mamangu ndo akaanza akadumu sana kwa maombi kule.
Mm.
Sasa mtumishi, nikawa naombwa kwamba wa Adventista wa Sabato na washindwa ni watoe wapi, wapo nawaona kweli, ila sasa hauna ile nguvu, hauna ya kuwachukua.
Mm. Mm.
Mali zenyewe ziko wapi? Miaka 4 nipo mle, ila sasa sina mali yoyote, sina kitanda, sina godoro,
Mm. Hawa watu ambao ulikuwa unaombwa ni wa huko kwa Shinyanga?
sehemu yoyote, ila
Ah, mimi nazungumza wale ambao wewe ulioagizwa.
ile walinikuwa wa Shinyanga.
Ah, eneo ambalo wewe unatokea.
Hapana, eneo ambalo nimetokea mimi ni watu mmoja mmoja,
Wapi? Mkoa gani?
ni mkoa wa Shinyanga.
Ah, mimi nimezungumza kwa maana ya mkoa. Sawa, tuendelee.
Wote ni mkoa wa Shinyanga wote.
Sawa.
Mkoa wa Shinyanga.
Okay.
Kwa hiyo maisha, hela hamna, ambazo natafuta hela za utajiri ninunue magari, hela hazipewi. Ukienda kujieleza kwamba bana, mimi kiongozi naomba sasa unipatie japo kidogo ili kusudi maisha mengine yaendelee, unafokewa mtumishi na yule jamaa
Mm. Yule mganga. Mm.
ambaye ni jina tu alijulikana kwa jina Magakale.
Mm.
Anakufokea sana na unafokewa sana. Sasa huku hela hamna, shida kwa sababu ile mtoto wa dadangu aliniuma sana.
Mm.
Nafsi yangu iliumia sana sana, kwa sababu kalikuwa kakike, alafu nikapenda, kalinipenda.
Okay. Mm. Mm. Mm.
Sasa ilipotokea tu hiyo changamoto sasa kweli akafa, kwa sababu na ndugu walijua kwamba huyu hasa hivi maisha yake sasa tumwamini amini uko ndugu na jamaa tumwamini huyu, yaweza kuwa pengine kwa sababu mbona hichi kifo hakieleweki, kwa sababu kwenye ukoo kuna wale ambao wanamjua Mungu na kuna wengine ambao wapo tu kawaida.
Mm. Busy tu na maisha yao ya kawaida.
Sasa ambao kuna baadhi ya watu walitokea wakaenda kumulika kwa mganga wa kienyeji, waliona huu mchezo umefanyika ndani nyumbani, na yule mtu sio kwamba amekufa kweli, yule mtu ni mzima.
Mm. Ah, sawa. Ah, yukogo
Umeona? Kwa sababu yeye alichukuliwa tu huyo binti akapelekwa kule kwa ajili ya matumizi ya kule na kazi za kule ndogo ndogo.
akashiriki kazi.
Kashiriki kale kabinti.
Okay. Mm.
Ila wengine ambao wale watatu wenyewe walikufa kama kufa kule, nilichangia mimi kama mboga, kwa sababu mboga za kule zinapatikana kwenye ajali.
Ah, sawa.
Mtu nakuta kule kuna masufuria na mapipa ya damu kwa ajili ya vinywaji, kama kinywaji tu. Tajiri akimaliza kula anashushia kinywaji, labda juisi ya nini fulani, juisi ya nini, na kule ni na wale kule wale watu wazito kule sasa wanatumia kama kinywaji damu ya mwanadamu.
Mm. Okay, okay.
Umeona? Kwa hiyo na ile nyama inatumika kama chakula, au mwanadamu anatumia kama chakula.
Mm. Okay.
Ila walikuwa wanamtafuta msabato, nilivyosikia sikia sasa kwa wale watu ambao wapo ambao wamefeli, walioshindwa wakabaki huko huko, kwamba wenyewe wanataka wampate msabato kwa ajili ya kwanza kutoa siri kubwa za kwenye dini yao au zehebu lao la Wasabato.
Mm. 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 Mm.
Umeona? Ila sasa wameshashindwa kumpata.
Mm.
Na yule jamaa alikuwa anapenda sana kutumia pombe moja kwa hapa duniani. Kuna grocery moja nilizunguka, kuna grocery hapo Nzega, kuna pombe inaitwa Duncan.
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 Okay.
Ilikuwa imeandikwa Duncan. Alikuwa anapenda sana, ni pombe nzito.
Mm.
Nahisi kwa hapa duniani nahisi kama sio 15,000 20,000 inauzwa hivyo.
Okay. Mm.
Ndio alikuwa anapenda kutumia hiyo pombe. Niona tu kwamba huyo Magakale yule bonge
Jamaa gani huyo? Yule bonge? Ah, wa kule chini kuzimu.
alikuwa anatumia pombe hiyo Duncan. Hiyo pombe kwenye kiti sofa, kwenye sofa.
Yule si yule kwenye kiti yule ambaye kaenea yule.
Hiyo pombe nilipokuja kukutana nayo hapa duniani nishangaa mna mtumishi.
Ah. Eh, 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 eh.
Duncan. Yaani ile inatumiwa na watu wazito.
Ah. Hebu ngoja ni Google hapa.
Ni chupa likubwa la kijani.
Ah, sijui mimi situmia hivyo vitu. Ngoja ni Google hapa.
Nilifanikiwa kuiona, nikaiangalia kwa makini mara mbili mbili sana.
Mm.
Kwa hiyo mtumishi, ikawa sasa mimi maisha yangu naona haendi.
Mm.
Nyumbani huku sielewi, hawanielewi. Kule nako nikokuwa nategemea hawanielewi.
Mm.
Kwa hiyo ikabidi nilikuwa naenda na kwepo tunaenda boshe nigeresha tu kwamba mradi tu niende nionekane, nione kwamba nipo, kwa sababu kila siku salamu ilikuwepo, lazima msalimie mara tatu.
Mm. Ndio. Kila siku. Okay.
Watu kweli wengine wameshazoea na wanakula yani nyama, watu walikuwa wanatafuna kawaida mpaka leo hii mtumishi kula nyama Nyama hata ya nyama ya mnyama
Mm. Mm.
mpaka iungue, mpaka iungue sana.
Mpaka iungue. Ah.
Nikija tu kula kwamba labda kwa mfano labda ya kuku au kwa mfano mbuzi, unakuta kuna nyama fulani waga nyeupe,
Eh.
hamna, natapika vibaya mno.
Hauwezi kuila.
Inanikumbusha mbali, yani hisia zinajirudi. Kwa mimi kula waga nakula nyama ambayo imeungua, ndo nakula hiyo nyama, au nyama iliyokaushwa afu ndo inapikwa.
Ah, sawa. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mtumishi, maisha ya kule sasa tuliishi kweli kwa wakati ule kama raha fulani, kwa sababu unakula bure unalala bure.
Mm.
Na kule mashule yapo na makanisa yapo, na kila siku lazima waabudu.
Mm. Ni chupa ya hivi?
Ilikuwa hivyo. Sina hiyo imeandikwa Duncan.
Eh.
Ndio hivyo.
Ah, sawa.
Si nilikwambia kama kijani kijani hivi.
Eh, eh.
Ndio hiyo.
Aha, aha.
Ndio alikuwa anapenda hiyo sasa. Yaani nilikuwa achana na hiyo. Nikuja kushuhudia wenzangu sasa ile mwishoni mwishoni mimi huku mama yangu alivyokuja kunisimulia, mama yangu alikuwa anashinda bondeni.
Mm. Bondeni.
Alifunga siku 40.
Mm.
Siku 40 mama alifunga. Alikuwa anarudi tu nyumbani kulala.
Okay.
Saa 11 asubuhi anaondoka, anaenda bondeni kwa ajili ya kunikemea mimi na kuniomba mimi ili kusudi ni, kwa sababu nilikuwa nishapotea kabisa kama mwana mpotevu.
Mm.
Sijulikani niliko, sina mawasiliano.
Ah. Yeah.
Kwa hiyo yule mama ndo anajua uchungu wa mwanae.
Ndio.
Yeye hakukubali kwamba nipoteze.
Ndio.
Namshukuru sana mamangu, pia nampenda sana.
Mm.
Mpaka nipo hapa ni kwa ajili ya yeye.
Safi. Mm. Mm.
Asingekuwa yeye kufanya hivyo, nahisi ningekuwa mtumwa kule.
Sawa sawa.
Naamini kabisa ingekuwa nipo kule.
Mm.
Mama yangu ndo alifanya hivyo. Nilikaa kaa kule sasa, nilipotokea kurudi huku duniani kwa yule mganga wangu,
Mm. Mm. Mm.
nikastukia nyumbani kwa sitaki kwenda.
Mm.
Nilikuwa nafanya tu natokea Kigoma naenda kule kwa yule mama mganga.
Mm. Mm.
Nyumbani sitaki kabisa kukanyaga. Na kwenye msiba wa bibi tuniambia kwamba bibi yako ashiga fariki.
Mm.
Nikiwa natoka Kigoma naenda kwa bibi. Kigoma kwa bibi. Ila siku hiyo maajabu tu mtumishi, maajabu. Mimi nilikuwa nishaasi kabisa kanisa.
Mm. Mm.
Au Mungu mimi nilikuwa simuelewi.
Okay.
Nilikuwa siamini kwa sababu kama kuna Mungu, kwa sababu matajiri wengi mno ambao kule wapo.
Mm. Okay.
Wapo matajiri wengi mno wapo. Yani hata yani wengi, yani wengi sana.
Mm. Mm.
Hata viongozi wengi. Na ndio kuna kiongozi nilifanikiwa kuzungumza na mtu mmoja huko.
Mm. Ah.
Yeye alikuwa kama mzee kidogo.
Okay.
Alisema kwamba hao viongozi ambao unawaona kule duniani,
Mm.
kama kiongozi unaona mnamuona anaenda kinyume,
Eh.
wanadamu au wananchi hawatendei haki, jua nyuma yake kuna nguvu inayomuongoza ambayo ni nguvu ya giza. Makanisani viongozi wengi wa makanisa walikuwa wanakuja kule makanisa wana kiongozi kanisani, mtumishi usikubali na kushauri sana endapo uwaga unaingia kanisani, usipendepende sana labda leo na mchungaji huyu, kesho na mchungaji huyu, hapana.
Mm. Mm. Kutangatanga.
Ehe, uwe makini sana.
Mm.
Wale waga wana pete kwanza, wanavalishwa pete ya ajabu.
Okay. Mm.
Hiyo pete sasa unakuta mtu anakugusa hivi, kwa sababu kawaida toka pepo, toka pepo, ana lazima kuguse.
Mm. Mm.
Akisha kugusa tayari ashakumaliza. Kuna wengine wana kitambaa, kuna wengine mpaka hilizi waga wanafungiwa ndani.
Mm. Okay.
Kwa hiyo hizo suti ziangalie sana kwa makini.
Mm.
Hizo suti unakuta zingine zimebeba vitu vingi. Asilimia kubwa,
Mm.
90% viongozi wa makanisa yetu hapa duniani
Mm.
wanatumwa kutoka kule au wanapatiwa nguvu kutoka kule kwa shetani kuzimuni.
Okay. Mm.
Kwa hiyo ndugu yangu mtumishi au wasikilizaji, wapenzi watazamaji wanaonisikiliza mimi, wawe makini sana na wale watu.
Mm. Mm.
Mtumishi, kwa hiyo niweza kutoka kule, kuna haka ka kijiti ambako nilikuwa nakueleza kale ka bibi alipofariki, mimi kakawa kama kanapotea taratibu, kakawa kanapotea.
Mm. Mm. Okay, okay.
Ndio nilikuwa najiuliza mbona hichi kijiti kinapotea, kumbe huku huyu bibi ashapotea.
Ah, sawa.
No, ashafariki.
Ndio.
Ila sasa mimi sikuwa na taarifa kwa sababu mawasiliano nyumbani nilikuwa sikutaka kwamba nijulikane niko wapi, kwa sababu nijulikane kwamba nishachukua mtoto pale, mtoto wa dada nyumbani.
Ndio. Mm. Mm.
Umeona?
Okay.
Kwa nyumbani walikuwa wananichukia. Na aliposikia hizo habari mama kwamba huyu kijana ashaharibika, ndo mama yangu alidumu kwa maombi. Niliweza kutoka kule, ilikuwa mwezi wa 12, nikaja pale Kigoma kule mzee.
Mm. Yeah.
Kile Kigoma sasa kama tu upako mtumishi, Pako tu, sijajua ni nguvu gani iliyonipata.
Mm. Mm.
Nikawiwa kuja nyumbani,
Aha.
nikawiwa kwenda kwa mama,
Eh. Okay.
nikawiwa kwenda kwa mama, kurudi kwa mama yangu mzazi.
Mm.
Nilirudi pale kwa mama yangu, nikakuta mama ameshapungua mwili
Mm. Kwa kufunga.
kwa kufunga, ameshapungua mwili.
Mm.
Na mimi kuna sura fulani sasa nilikuwa nayo ya uoga uoga na sura ya ukishetani nilikuwa nayo.
Mm.
Yaani kwanza watu yani wanakuona kwanza, watu walikuwa wananiogopa pale mwanzoni nilipofika.
Mm.
Mwanzo ule nafika.
Eh.
Nilifika kwanza nikafikia kwa jirani, nikakaa kaa kwanza ndo wakampelekea taarifa kwamba mwanao amerudi, kwa sababu miaka mingi.
Mm. Eh.
Umeona?
Okay.
Miaka mingi. Wakampelekea taarifa mama yangu alikuja kwangu analia.
Mm. Mm.
Analia. Akanichukua, akaniingiza ndani, akaendelea kwanza maombi, akapiga maombi sana.
Mm. Ah.
Alifanya maombi sana, aliwaita wachungaji. Nakumbuka kuna mchungaji mmoja anaitwa mchungaji, nimtaje kwa jina au ni mhifadhi?
Mm. Mtaje.
Anaitwa mchungaji Zumangeji.
Ndio. Okay.
Yule mchungaji ndo alinibatiza huyo.
Sawa.
Mama yangu alinikemea, aliweza kunipatia neno la Bwana takatifu.
Mm.
Nilitapika.
Mhm.
Nilitapika sana. Nilitapika mpaka hoi.
Mm.
Sijajua ule muda nicho, kwa sababu mwanzo unapoanza kutapika utakuwa na nguvu na macho anaona vizuri, si ndio?
Okay.
Nilikuwa naona tu vitu meupe meupe yameshikamana, yameungana, yani linatoka kama tu linatoka kama bonge bonge fulani hivi la jitu na maji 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 damu damu hizo zilikuwa zinatoka.
Mm. Mm.
Ila ilifikia hatua mimi nikashindwa kujitambua, fahamu zikanishia.
Ah. Okay.
Ila kwa baadaye nilipokuja kuzinduka, wakanieleza kwamba ile hali ya kutoa mavitu meupe iliendelea kutoka na hizo damdamu zilitoka kwa wingi.
Mm. Mm. Mm.
Baadaye sasa waliyachukua wakafukia tu kama kawaida, wakapiga maombi, wakanibatiza.
Mm.
Kwanza walipopiga maombi hapo mchungaji, kwa sababu ilikuwa kurupushani sasa, zoezi lilikuwa gumu, ile ninatoa mavitu ya ajabu ajabu.
Mm. Okay. Eh.
Wakamwita mchungaji akaja, wakafanya mambo yao, wakafanya mahubiri kila kitu.
Mm.
Ile nimemaliza sasa, nimepata fahamu, nikaa nyumbani kama siku mbili tatu, nikaletwa Shinyanga mjini.
Mm. Mm.
Kuna kanisa linaitwa kanisa la Waadventista wa Sabato ushirika.
Ndio.
Kuna kwaya moja inaitwa kwaya pendwa sana, inaitwa Sauti ya Jangwani.
Eh. Okay.
Waliweza kunipatia maombi sana, ibada.
Mm.
Nilikaa kama mwezi mzima, kwa sababu kwa ajili ya kwamba mimi wanifundishe mafundisho, kwa sababu wa Sabato wana tabia kwamba mtu waga hambatizi tu kwamba leo hivi na hivi wanambatiza.
Mm.
Wanampiga kwanza mafunzo mafunzo mafunzo, somo mpaka linaeleweka.
Mm.
Nilipatiwa hiyo mafunzo mwezi mzima.
Mm.
Nilipomaliza mafunzo niweza kwenda kubatizwa. Kuna kanisa moja inaitwa kanisa ya
Okay.
Lubaga Shinyanga mjini. Kuna kanisa ya Lubaga ya Waadventista wa Sabato.
Mm.
Hapo ndipo nienda kubatizwa na kila kitu mtumishi kuwa nimeweka pembeni uchawi na ushetani wote, ndugu yangu, nikawa nimeweka kabisa pembeni 2020.
Aya. Okay.
Nikawa nimekuwa mtu mpya na nikaweza kumkubali Mungu na kumtumikia Mwenyezi Mungu.
Mm. Mm.
Ila kuna baadhi ya watu mpaka leo duniani au kijijini kwetu wapo, bado wapo, wameshazeeka, ila wanaendesha na hisi bado wanaendesha mbio mbio, ambao ndio niliofanya nao kazi mwanzoni.
Eh. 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 Ah. Ah, okay.
Kwa hiyo mtumishi, mpaka dakika hii mimi nipo upande wa Mwenyezi Mungu. Kwa mali ya shetani ilinishinda kuipata, na mpaka leo hii hali yangu nahisi ulifika kwangu, uliona hali nilionayo,
Eh.
hali sio rafiki, ila sitaki tu labda tena nianze kutafuta hali nyingine, ni hapana, nipo tu kwa sasa hivi, nipo tunajishughulisha, bora nipate 5,000 au 2,000 ila iwe halali.
Mm. Ya, ni kweli.
Umeona? Kwa hiyo na washauri tu watu wengine wasije wakakosea kufanya hicho kitendo, wala wasije wakakosea, bora umelala njaa ila kuliko kwenda kufanya kitu kama hicho hapo.
Mm. Alafu kingine usijaribu, usiwe na tabia ya kujaribu ili uone.
Maana kuna watu wanatamani kujaribu ili wafanye nini?
Siku hizi inakuwaje?
Waone. Yaani kuna watu unaona hizi, kwa mfano wewe hivi mtumishi hapo na watumishi wengi ambao wanapita hapo wanazungumza habari za mali za shetani hizo, wengi wakisikia wanaonaga ni kama wanasema wamekata tamaa kwenye maisha yao, wanaona bora hata nijaribu. Nafikiri kwa akili zao za kibinadamu wanawaza labda kuna wakati na mimi nitafanya nini, nitatoka. Nafikiri wana hayo mawazo ya hivyo yani.
Tafanikiwa?
Hawajui kwamba anayetoa hizo mali anafahamu akili yako, mawazo yako na nini na kila kitu, mpaka hiyo mipango yako ambayo unatamani nikiingia kule kwamba mimi nitanania afu baadaye nitatoka nitarudi kwa Mungu. Anayajua hayo. Kwa hiyo ukiingia hiyo ufahamu kuhusiana na habari za Mungu hutaupata tena, atakuzima. Umeelewa? Kwa hiyo usitamani kujaribu wala kufikiria. Sio maisha mazuri ambayo yanaweza kukufanya akakupa wewe amani, kwa sababu kwenye maisha wengi tunatafuta amani. Sasa amani tunaipataje? Wako ambao wanaamini kupitia mali ndo atakuwa na amani, atakuwa na furaha. Umeelewa? Wengi wanaamini hivyo, na ndio maana wengi wanatafuta sana pesa, kwa sababu wanaamini mimi nikiwa na pesa nitapata kila ninachokitaka, nikipata ninachokitaka ndo nitakuwa na amani.
Ndio.
Kila mwanadamu duniani anatafuta amani na furaha kwenye maisha. Sasa kwenye kuitafuta amani na furaha kwenye maisha ndo tunatofautiana. Mwingine anaona bora awe na mali nyingi, akiwa na mali nyingi ataweza kufanya anachokitaka ndo atapata amani.
Ndio.
Lakini kuna wengine wapo ambao wanaamini yuko Mungu ambaye anaweza kukupa hiyo amani. Kwa sababu kama shida ni amani, yuko Mungu ambaye anaweza kukupa amani na maisha yako hayo hayo. Kama wote tunatafuta amani, kwa hiyo huyu mwenye amani hata kama ana mali ndogo lakini ana amani, hana tofauti na wewe ambaye una mali nyingi alafu una amani.
Hauna amani.
Umeelewa? Alafu ukiwa na mali nyingi huwezi kuwa na amani, ni kujidanganya.
Ndio, nimeelewa mtumishi. Huwezi. Huwezi.
Umeelewa vizuri eh? Kwa mtumishi, mimi nimefika kwako, nimeona, na mimi nawaga na uzoefu kabisa, najua watu ambao waliwahi kushiriki mali za shetani wakapata bahati ya kutoka, Mungu akawaokoa, wanapigwaga sana kiuchumi na yule bwana.
Huwezi kuwa na amani.
Umeelewa eh? Mtazamaji, kwa sababu tu hujaona, lakini mimi nimefika kwa mtumishi bana hapa. Kuna mikeka, unajua mikeka ile ambayo unaweza ukaweka nyumbani ukakalia labda nini. Mtumishi hana hata godoro hapo. Umeelewa? Hamna kitu hata kimoja. Kwa hiyo ndio maisha ambayo yuko nayo, lakini tunachokifurahia ni kwamba umetoka kule uko vizuri. Umeelewa eh? Na kwa sababu umerudi kwa Yesu. Ukimpata Yesu umepata kila kitu, kwa sababu Yesu ndio kila kitu.
Amina. Amina.
Umeelewa? Watu wengi tu waga hawaamini, lakini ukimpata Yesu manake Yesu ni Mungu. Umeelewa eh?
Amina.
Ndani yake yeye ndo ana uwezo, ana mamlaka kwenye roho, mwili na nafsi yako, mambo ya mali na kila kitu yote yako. Kwa hiyo ukitaka mali mpate kwanza nani?
Yesu.
Ukimpata Yesu umemaliza kila kitu.
Kila kitu.
Ni watu tu ile haraka haraka. Umeelewa?
Ya kutaka kuwahi
Ya kutaka kuwahi. Kingine bana, kingine kuna mtu anaweza kauliza hapo, mbona mimi niko kanisani miaka mingi wewe unaniambia habari za Yesu, napataje mali? Umeelewa? Kuna kitu watu makanisani wanajisahau. Unatakiwa uombe na ufanye nini? Kazi.
kazi,
Sasa ukikesha tu kwenye maombi peke yake, Mungu sana bariki kazi za mikono yetu.
ufanye kazi. Ya.
Sasa maombi sio kazi ya mikono yako, umeelewa? Lazima una kazi fulani hivi nyingine. Umeelewa?
Ndio.
Hata kama ni ndogo, Mungu atabariki huko huko. Kubariki mtu mwingine anaweza kadharau labda kuwa na genge la nyanya, lakini Mungu kama anasema anabariki kazi ya mikono yako, sasa atabariki lile genge.
Ndio.
Mwisho utatoka kwenye genge utaenda kwenye duka, utakuwa nini, utakuwa nini, utakuwa. Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo mtumishi, sasa labda tupate mawasiliano yako ili mtu yeyote ambaye popote pale alipo apate nafasi ya kukualika kanisani kwake, ukashuhudie, ili ufundishe watu juu ya, kwa sababu watu wengi hata makanisani yani wanaopata bahati ya kufahamu hivi vitu ni watu ambao wanafuatilia labda hii mitandao, ndio wanajuaga mambo ya siri au utendaji wa shetani uko vipi, lakini wengi makanisani ambao hawanaga muda wa kufuatilia hawajui siri.
Ndio.
Umeelewa? Kwa mfano hapo umetuambia habari za namna watu ambao wanakufa, mlitolea mfano Shinyanga pale hospitali, mashuleni. Sasa watu si wazazi wengi wana mabinti na shule ziko sehemu nyingi na wachawi wapo kila sehemu.
Kila sehemu.
Umeelewa? Kwa sasa tupatie namba yako ya simu ili mtu hata ambaye akitaka kupatia mwaliko au anataka akusaidie chochote, kwa sababu mimi nimefika kwako nimeona unalala chini, ni mkeka, hakuna godoro, shetani amekupiga, umeelewa eh? Umeanza upya na Yesu, msalaba lazima ubebe, umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo maisha kwa sasa bado hayako vizuri, so kuna watu wako hapa, watumishi wa Mungu wanaweza kukusaidia chochote na mialiko ya namna hiyo.
Ndio mtumishi.
Namba yako ni ngapi?
Namba yangu nipo tuna simu ndogo ambayo inapatikana kwa 07 88 23 27 26. Imesajiliwa tu kwa jina la Stefano Rutabanya Buchanga.
Irudie.
07 88 23 27 26 ni Airtel hiyo. Nipo tuna namba moja.
Na ni simu ndogo.
Simu ndogo.
Kwa hiyo wewe ni Msabato.
Mimi ni Mwadventista Msabato.
Ukialikwa kwenye semina, mikutano, kwenye makanisa ya kilokole, wokovu, ya hivyo watu wenye wokovu nini, si unakwenda? Unafundisha neno vizuri.
Naenda mtumishi, naenda mtumishi.
Sawa. Kwa hiyo
Kwa sababu nimejitoa kwa ajili ya kazi ya Bwana, nimemkubali Mwenyezi Mungu.
sawa.
Sipo tena kule. Kwa hiyo kwa lolote ambalo lipo ambalo litatokea mbele ya Mungu, mimi nipo tayari kupambana nalo. Na itapendeza sana endapo kama mialiko nitapata kwa ajili ya kwenda kuzungumza na watu wa Baba, itapendeza sana.
Sawa. Sawa.
Itapendeza sana.
Amen. Safi. Na kwa hiyo sasa watumishi, alikeni watu kwa ajili ya kufundisha makanisani, watu watoe siri za shetani na watu waweze kuzijua na kuzitambua. Mbarikiwe sana.
Amina.